Nazo itakuwa gusa achia mpaka kwa marehemu.
So gusa achia twende kwa Msaja.
Nisikilizeni ndugu waandishi wa habari. Narudieni tena. Hii gusa achia mpaka kwa marehemu. Na nakwambieni ukweli. Nataka unijibu swali. Kati ya mtu aliyovaa viatu vya dhahabu na aliyovaa ndala za chooni wakitembea barabarani wote, nani mwenye hadhi?
Tafsiri yako inamaanisha nini?
Naimaanisha kwamba mimi niko klabu bingwa ndio kiatu cha dhahabu ambayo kushirikishi ni ndara za chooni.
Mbona umetolewa?
No, mimi nakwambia hivi, timu yoyote ambayo inacheza shirikishi ikichukua kombe la CAF na mtu ambaye ameingia makundi, thamani zinalingana. Au bado hamjanielewa? Kwa hiyo mimi kwenye makundi nilikofika, mimi ni a giant, kwamba mimi niko kule kukubwa konki, kwa hiyo yuko kule kwenye wanosho na madera.
Ndio maana umeshindwa na yake wewe, na wewe unataka kufanana na ndugu yako.
Mimi sijashindwa. Mimi nimeingia kwenye makundi. Sio shirikishi, kule ni wale wanaovaa ndara za chooni.
Kwa huko kwenye ndawa za chooni wewe umeshindwa.
Mimi sijashindwa, mimi
Tafsiri yake maana na wewe mwenyewe kule sio kutakiwa kwenda.
kule ni nimekuambia kule ni kukubwa. Kule Simba asingeingia hata makundi, angepigwa hata na Vitaro.
Ameshaingia mara ngapi?
Kipindi kile cha Uchebe. So
Mbona mpaka umenyolewa?
nimenyolewa nywele niliweka hadi kwamba Yanga isipoingia robo wanikamate kwanza, wanimwagie petroli kwenye sikio wanichome. Kwa hiyo wamenikamata, wameninyoa nywele. Basi wamenyoa brandi zangu mimi, haina tatizo sasa hivi hata sionekani.
Kwa nini sasa?
Brandi hizo wamezitoa bwana.
Kwa hiyo utarudia kuweka ahadi tena?
Kwa sasa hivi nataka niache kushabikia mpira, nataka nitulie miaka miwili kwanza akili yangu ikae sawa. Najua imeniuma sana Yanga kushindwa kuingia robo. Hawa Waarabu walikuja tu wakarararara tu. Mimi nilikuwa na pistol ningeingia nikayashuti hata nani, kapiga piga hata matumbo. Yaani mpaka leo ile robo nilikuwa nimeipania. B4 mwanangu. Imeniuma sana mwanangu. Lakini narudieni tena wana Yanga wote, mipira hii ya michano haijaisha, narudieni tena. Miaka mitatu ijayo ukiwepo duniani wewe ni mwana Yanga, wallahi wa billahi kombe la klabu bingwa litakuja. Litakuja, tumefeli tu hapa kidogo.
Kwa wewe unaenda kupumzika miaka 2 alafu utakuja kuendelea miaka 3.
Video ipo, mimi nitakuwa naangalia kwenye TV. Kwa sasa nataka niache mipira kwa kuwa sasa hivi naweka hadi watu wanatekeleza. Juzi nimekutana watu kwenye mabao wakanipiga mafimbo. Sio kama umenielewa, kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ni tamu, bado Yanga ni konki. Narudieni tena. Watu wote wanaoangaliaga Bruce Lee, Jet Li, wale ndio wameleta mfumo wa gusa achia. Pa, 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 pa. Sasa ref nani kocha kauleta kwenye Yanga. Gusa achia ijafa. Wasio kafikiri gusa achia imekufa. Gusa achia sasa hivi sio gusa achia mpaka kwao. Gusa achia mpaka kwa marehemu.
Kwani Bruce Lee ni Mjerumani?
Wale unajua gusa achia iko kwenye ngumi. Pa, pa, pa. Watu 100. Pa, pa, pa. Sasa huu mfumo umekuja Yanga. So naona sasa gusa achia inaanza kwenye ligi, tunabeba kombe. Hii hapa leo tunabeba. Hii ndio Yanga inayotupa raha. Yanga hata ifungwe magoli 200 siachi. Narudieni tena. Leo nimefunga goli 5. Nimefunga goli 5. Wanasema ni timu ndogo. Naweka hadi Simba naye kesho anacheza. Ndio Simba kesho atashinda. Lakini akinipiku akaja akarudisha hizi 5, naweka hadi. Hii hadi tekelezwe. Simba kesho akifunga goli 5 kama sio moja, naomba makoro wataponiona wasiniogope. Waende kwa mama ntilie wanunue chai ya moto. Hiyo chai ya moto kwenye chupa we. Hiyo ya moto, alafu kwanza wachukue kidole wachomeke. Iwaunguze. Wanivue nguo zote, wanilete kifudifudi. Wanimwagie kwenye mgongo shua chupa nzima. Na nilikuwa nasemaje? Namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Tanzania. Na mpaka leo tuna amani. Vibaka majambazi hakuna. Juzi nimechupa milioni 200 benki pana nini? Barabarani. Hamna leo kota. Mungu mbariki kamanda wetu Jumanne Muliro azidi kuletea amani. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabia tumemwagia chai ya moto mpaka kafariki, hilo swala asilingilie. Mamangu mzazi akisema omwana wange bamushashireki yafa kwanzi. Mwanangu Rabia akisema chonka bojo baba yange bamuita kwanzi. Pamela wali kama akisema kaka yange kaka yange ngumi yaziwa mpaka afe. Serikali isingilie. Kesho arudishi 5 koro.
Kwa nini umechagua mgongo?
Mgongo kidogo waga unakinga kidogo.